Swali kabla hujaswaliwa na uwe matendo mema. Ooh, ya Ramadhan, ya Ramadhan, mwezi mtukufu, ala mashallah. Swali kabla hujaswaliwa na uwe matendo mema. Ah, ya Ramadan. Ooh, ya Ramadan, ya Ramadan.
Wewe wa mamtu mimi nishafosi sana wewe, shapigwa sana mamtu, shakimbizwa sana kelele za wizi ujue mamtu. Oa leo hii mimi nimekufanya upendeze, uvae vishangashanga vinini, uvae ushungi mzuri, uvae reni nzuri, upake rangi ukukubali, ili watu wakikuona waku, eh? Afu leo unaniambia mimi naolewa. Sasa ndoa yako ina kipingamizi na haifungi, nachokwambia ndoa yako.
Ndoa hii inafungwa vizuri tu kwa uwezo wake Allah. Upo? Nipishe mimi.
Wifi. Pole pia.
Niache.
Haya vipi? Wifi yangu mie. Nakuona upo juu juu. Kama bomu la Irani. Haya. Umekutwa na nini tena wifi yangu mie kipenzi cha kakaangu?
Ishia hapo hapo. Mnafiki mkubwa wewe. Mtu mzima kisheti usiyekuwa na haya. Nimetokea kukuchukia vibaya mno.
Wifi. Wifi, nisikilize basi kwanza.
Ee Mungu Baba wa mbinguni, kwa nini umeamua kuniadhirisha kikubwa hivi? Au kwa sababu sikuweza kumzalia mtoto? Adhabu ulionipa haistahili kwangu.
Ah, ya Ramadan.
E Mungu Baba, peke yangu siwezi. E Mungu, zuia hili, peke yangu siwezi.
Wifi yangu, nisikilize basi wifi yangu. Eh? Mimi mwenyewe hapa unaponiona sina chochote ninachokijua mimi. Eh? Hapa tulipo tupo njiani. Eh? Utawapa faida bure wapita njia.
Hebu jaribu tunyanyuke hapa, twende pale tukakae njiani, nani pembeni, tupate kuongea ili nijue wapi naweza nikakusaidia. Nyanyuka basi wifi yangu.
Ah, ya Ramadan.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti.
Ooh, ya Ramadan.
Wifi, ndio kunificha jambo kubwa kiasi hiki la mdogo wako kuniolea mke wa pili. Wifi, kweli? Yaani leo hii sina thamani mbele yake, hata kwako pia. Ama kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako, hata kwako.
Nisikilize wifi yangu.
Vipi Jamali?
Salama kabisa.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kwema?
Vipi tena? Salama?
Hapa siko sawa.
Matatizo?
Kiongozi, nilikuwa na shida na shilingi 1000 ili nikafuturu.
Unataka nikupe buku jioni ukafuturu? Unataka ama unaomba?
Unajua bwana kiongozi wangu bwana, njaa sometimes sio mimi. Naomba buku hiyo moja jioni nikafuturu.
Jamali, Wewe unataka kuniambia kwamba umefunga?
Ya. Ya, nimefunga kiongozi.
Nisikilize wifi yangu, hata mimi mwenyewe sina ninachokijua. Hizi taarifa ninazisikia juu kwa juu tu, eh? Hata hivyo, kama kweli kaka yangu ameamua kulifanya hili, itakuwa amekukosea sana, lakini mimi nitajua la kufanya.
Una cha kufanya wewe. Najua fika wewe na mdogo wako ni kama mapacha, mnashirikishana kila jambo, lakini nataka kukuambia.
Nataka kuniambia kwamba umefunga wewe.
Usichokijua kitu gani?
Jamali, umefunga wewe?
Mimi nimefunga kabisa. Sio mpaka nimebadilika.
Anyway, hata mimi pia nilikuwa nakuhitaji na nilikuwa nataka nitafute muda nikutafute. Ila kwa sababu Mungu amekuleta mwenyewe, sio neno. Karibu ndani kwangu tuzungumze kidogo. Kuhusu buku sijali, nitakupa. Sawa mdogo wangu?
Sawa kiongozi.
Njoo tuzungumze kwanza.
Ah, ya Ramadan.
Jamali, mimi nani yako?
Baba yako alikuwa ni rafiki wa baba yako.
Sio kufikiria, ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyokuwa. Jamali, unajua ni mtoto wa Kiislamu.
Jua kabisa.
Jamali, unashindwa nini kuitafuta thamani na hekima ambayo walikuwa nayo wazazi wako? Unashindwa nini? Baba yako sasa alikuwa ni mwazini wa msikiti mzuri sana. Mama yako sasa alikuwa ni mkufunzi wa madrasa. Hayuko kufundisha watoto madrasa, yuko msikitini. Hayuko, yuko nyumbani kwa ajili ya kuwatizama nyinyi watoto wake. Leo Jamali, hii ndio picha tafasiri unayoileta kwenye jamii kwamba ndio iki walichokipanda marehemu wazazi wako.
Hapana.
Kama nimeamka asubuhi na kubadili dini yangu, nikaamua kutengwa na wazazi wangu na kumfuata mume wangu J4, Hii ndoa haitafanyika. Na huyo mwanamke anayetaka kuolewa hapa hatoingia, labda kama sikuzaliwa na mwanamke.
Sikiliza kwanza wifi yangu, nasikilize wifi yangu. Mimi mwenyewe mwenzio nipo kama wewe, japokuwa dini yetu ya Kiislamu inaruhusu waume zetu kuoa wake mpaka wanne. Nisikilize wifi yangu,
Ya Ramadan.
Siku zote maendeleo ya watoto hutafasiri misingi mizuri waliowaachia wazazi wao au walivyokuwa wakiishi wazazi wao. Mimi sio mtu mzima jamani, ila leo hii mimi ni mwenyekiti wa nini? Wa serikali za mtaa. Kijana mdogo kabisa. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu ya nidhamu, hekima, heshima na usikivu. Maana leo hii unaniona hapa. Na haya yote nimeyarithi kwa wazazi wangu. Vile nilivyolelewa, vile walivyoishi wao, ndivyo nimekopi na kupesti kuwajengea heshima. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa lazima. Kwa sisi wa Katoliki tunafunga kwa lazima. Wewe Muislamu unashindwa nini kufunga Ramadhani? Unavaa kanzu kwa kuwaigizia watu kwamba unaenda msikitini, wakati bado unauza makete ya bange, bado unakaba watu.
Hapana. Hapana kiongozi.
Kesi zako ninazo Jamali.
Hapana.
Kesi zako ninazo Jamali.
Nishabadilika kiongozi. Niamini kiongozi ninachokwambia. Mimi sio mwizi, sio muuza bangi.
mimi mwenyewe sina ninachokijua. Kama taarifa hizi mimi mwenyewe nimeletewa muda si mrefu na nipo kwenye kuzitafakari.
Huna cha kutafakari. Mwanga mkubwa wewe. Yaani nakwambia huu moto ulioanzisha hamtaweza kuuzima. Mwanamke humu ndani haingii. Yaani kwenye nyumba yangu mimi haingii, nakwambia. Kama mmeanzisha moto wa magugu, mimi namaliza na wa mawe. Tutaona mwaka huu kama mtauweza huo moto. Subiri uone.
Ya Ramadan.